Sitaki kuwa mnafiki kwenye hili jambo. Mimi sijaridhishwa na maendeleo ya mradi huu, niseme wazi tu. Maana niseme nimeridhishwa kwa lipi? Lipi limeniridhisha? Mimi sijaona. Kama mnaamua kuleta vifaa, hii si mara ya kwanza. Mara ya kwanza mlikuja hapa mnaanza mradi mna magari sijui matano. Nikamtafuta mimi yule mzee, akaniambia naleta magari mengine, mna excavator moja. Kampuni kubwa unajenga mradi huu, una excavator moja kweli? Tafadhalini ongezeni nguvu, fanyeni mrejeshe imani za Wazanzibari kwenye mradi huu. Hii aibu, yani barabara yote ndio barabara kongwe hii. Chake Wete 22.1. Nadhani zitaanza hizo nyingine, zitamaliza hii ipo. Watu hao wamekosa nini? Haiwezekani. Kwa hiyo kakaeni, nimemsikia sana mshauri elekezi kwamba mna programu hiyo kama mtaitekeleza, maana hata yeye hana hakika kama mtaitekeleza. Kwa hiyo katika hili Mheshimiwa Waziri, fuatilieni kwa karibu, kaeni nao muangalie namna ya kumaliza barabara hii. Hatutaki jambo lolote, wala isiletwe siasa, maana wengine wataleta siasa. Hakuna siasa kwenye hili jambo. Siasa yetu ni kumaliza barabara ya Chake Wete, ndio siasa yetu. Soko linatakiwa lionekane, soko hataki jambo la kujificha. Kwa hiyo madhumuni ya kuziondosha nyumba hizi ambazo tayari zimeshalipiwa ni madhumuni mazuri, na mimi niombe sana wale wote ambao wamebahatika kuwa na nyumba hizi na wameshalipwa kama ambavyo imesema Mheshimiwa Waziri, mimi nitoe mwezi mmoja kutoka leo, nyumba hizi ziwe zimeondoka. Ndani ya leo tarehe 29, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka tarehe 29 mwezi unaofuata, mkuu wa wilaya huko hapa, na huu ndio wajibu wako pamoja na mamlaka nyingine za kiserikali. Hizi nyumba ziwe zimeondoka, waruhusuni wavunje wenyewe taratibu, bidhaa vitu vyao wachukue, ili eneo hili liwe safi. Vinginevyo hatua nyingine za kisheria zichukuliwe bila ya kumathiri mtu, lakini eneo hili tunataka tukipita tena eneo hili liwe wazi lote, ili soko letu liweze kuonekana. Na sisi chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tunawaahidi kama ambavyo mkandarasi wetu ametoa ahadi yake hapa, lakini mshauri elekezi ambao analisimamia hili wametoa maelezo yao mazuri. Soko hili linakwenda vizuri na ndani ya miezi michache ijayo soko hili litakuwa limekamilika kwa kiwango chake, maana likamilike kwa kiwango kizuri ili wananchi hawa waweze kulitumia na waepukane na usumbufu wa kuweka vitu barabarani ama kwenda Wete ama kwenda eneo jingine kutafuta bidhaa.
Kwamba Mheshimiwa Rais wetu ameweka mkazo mkubwa kwenye miundombinu ya barabara, na barabara hii ina umuhimu wa kipekee. Ukizungumzia uchumi wa kisiwa cha Pemba, ni barabara ya kutoka mkoani mpaka Chake, lakini utoke Chake uje Wete. Hii ndio barabara kuu, uchumi wote unategemea hapa. Na sisi kama wizara, Mheshimiwa, tukuahidi barabara hizi hatusifanyii mchezo, ndio uchumi wa Pemba. Lakini katika hilo kuna barabara inayotoka hapa Wete inayokwenda Gando na inayokwenda Konde ambazo ziko katika hali mbaya sana. Tumeweka fedha katika bajeti hii kuzifanyia resurfacing barabara hizo.
Sasa pamoja na changamoto ambazo zimeelezwa hapa, lakini bado mimi nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Makamu wa Pili, kwa ruhusa yako, bado kuwasihi sana wananchi tuachane na huo utamaduni wa kufanya biashara pembezoni mwa barabara. Tukiendelea kufanya hivyo, faida ya ujenzi wa masoko ya namna hii utakuwa haipo. Haiwezekani tumejenga soko halafu barabarani hapa mtu akaendelea kufanya biashara. Ni nafuu tuseme kodi kubwa tupunguze. Ni nafuu tuseme soko lina changamoto ya linavuja, tuweke sehemu inayovuja liwe vizuri. Ni nafuu watu waseme mikopo haijapatikana, mikopo itoke, watu waendelee kufanya biashara. Lakini haiwezekani. Na tuwe wa kweli, msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Huu muhali haulei mwana, niseme kwa lugha ya nyumbani kwetu hapa. Kama tutaendelea kudhani kwa maana kufanya biashara maeneo ya barabarani ndio kupendwa, Ama ndio kupendana tukaachiana. Hayo si mapenzi bali ni kupotoshana.
Mategemeo yetu kuja kwako. Changamoto zetu leo tunatarajia utazitatua wewe.
Lakini juhudi kubwa sasa hivi tumeiweka kuanzia kilomita 14,500 mpaka hapa tulipo, ambapo ni difference kama ya 3.7 kilomita ya kuondoa udongo usiofaa. Kama inavyojulikana, barabara hii hapo awali ilikuwa ni rehabilitation work. Unaposema rehabilitation work, ilikuwa ni kuwiden tu pembeni, afu baadaye kuja kuweka layer mbili tu ya subbase na base course ili tuweke lami.
Mimi sitaki kuwa mnafiki kwenye hili jambo. Mimi sijaridhishwa na maendeleo ya mradi huu, niseme wazi tu. Maana niseme nimeridhishwa kwa lipi? Lipi limeniridhisha? Mimi sijaona. Kama mnaamua kuleta vifaa, hii si mara ya kwanza. Mara ya kwanza mlikuja hapa mnaanza mradi mna magari sijui matano. Nikamtafuta mimi yule mzee. Akaniambia naleta magari mengine. Mna excavator moja. Kampuni kubwa unajenga mradi huu, una excavator moja kweli? Tafadhalini ongezeni nguvu, fanyeni mrejeshe imani za Wazanzibari kwenye mradi huu. Hii aibu, yani barabara yote ndio barabara kongwe hii. Chake Wete 22.1. Nadhani zitaanza hizo nyingine, zitamaliza hii ipo. Watu hao wamekosa nini? Haiwezekani. Kwa hiyo kakaeni, nimemsikia sana mshauri elekezi kwamba mna programu hiyo kama mtaitekeleza, maana hata yeye hana hakika kama mtaitekeleza. Kwa hiyo katika hili, Mheshimiwa Waziri, fuatilieni kwa karibu, kaeni nao muangalie namna ya kumaliza barabara hii. Hatutaki jambo lolote, wala isiletwe siasa, maana wengine wataleta siasa. Hakuna siasa kwenye hili jambo. Siasa yetu ni kumaliza barabara ya Chake Wete, ndio siasa yetu.
Kwamba Mheshimiwa Rais wetu ameweka mkazo mkubwa kwenye miundombinu ya barabara, na barabara hii ina umuhimu wa kipekee. Ukizungumzia uchumi wa kisiwa cha Pemba, ni barabara ya kutoka mkoani mpaka Chake, lakini utoke Chake uje Wete. Hii ndio barabara kuu, uchumi wote unategemea hapa. Na sisi kama wizara, Mheshimiwa, tukuahidi barabara hizi hatusifanyii mchezo, ndio uchumi wa Pemba. Lakini katika hilo kuna barabara inayotoka hapa Wete inayokwenda Gando na inayokwenda Konde ambazo ziko katika hali mbaya sana. Tumeweka fedha katika bajeti hii kuzifanyia resurfacing barabara hizo.
Sasa pamoja na changamoto ambazo zimeelezwa hapa, lakini bado mimi nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Makamu wa Pili, kwa ruhusa yako, bado kuwasihi sana wananchi tuachane na huo utamaduni wa kufanya biashara pembezoni mwa barabara. Tukiendelea kufanya hivyo, faida ya ujenzi wa masoko ya namna hii utakuwa haipo. Haiwezekani tumejenga soko halafu barabarani hapa mtu akaendelea kufanya biashara. Ni nafuu tuseme kodi kubwa tupunguze. Ni nafuu tuseme soko lina changamoto ya linavuja, tuweke sehemu inayovuja liwe vizuri. Ni nafuu watu waseme mikopo haijapatikana, mikopo itoke, watu waendelee kufanya biashara. Lakini haiwezekani. Na tuwe wa kweli, msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Huu muhali haulei mwana. Niseme kwa lugha ya nyumbani kwetu hapa. Kama tutaendelea kudhani kwa maana kufanya biashara maeneo ya barabarani ndio kupendwa ama ndio kupendana tukaachiana, hayo si mapenzi bali ni kupotoshana.